Ni disappoint. Nguo tunazotengeneza Tanzania wengine hazina maadili. Watanzania tuna maadili yetu, hatujazoeshwa kuvaa uchi. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba tujirekebishe, tuvae nguo za maadili. Watanzania tuna heshima dunia nzima, tunaheshimika. Kwa hiyo tunapovaa vivazi vya kuiga wa Western tunajaribu, sababu sio maadili yetu, tusiige huko nje. Kwani unaweza kutengeneza nguo nzuri ikawa na kibwebwe na ukacheza kiuno unavyoweza. Sio lazima chupi ionekane, sijui makalio yaonekane. Kwa kweli tunajishusha sisi wenyewe. Mimi nafanya show Marekani na nchi zingine za nje. Naalikwa mimi, kwa mfano wa Kenya, Waganda, wa Nigeria sometimes wananialika nafanya show. Lakini wanasema kwamba sisi tunao madesigner, tunakualika wewe kwa sababu nguo zako hata tukimleta waziri pale zinaheshimika. Kwa nini? So, yeah, unaweza kufanya nguo tight ikakuonesha vizuri, lakini usioneshe mwili wako sana. Sio kwamba unaweza ukavaa, kwa sababu hata si nguo fupi tumevaa, lakini sio tena. Hiyo kazi ambayo naifanya Augusta nimeanzisha mimi Tanzania. I'm proud of myself kwa kukuza vipaji. Kwa sababu zamani tulikuwa wengi wanafanya fulani peke yake, fulani peke yake, lakini mimi nikasema hapana, lazima niwakusanye wabunifu tufanye jukwaa moja ili wawe kitu kimoja, wale wazoefu na wale wapya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imeendelezwa hiyo na majukwaa yapo ya namna hiyo. Mwanamitindo, mama wa mitindo Tanzania. Kwa sasa hivi niko Amerika, lakini nimekuja special kwa ajili ya kumsupport Augusta. Na Augusta ni mtoto wangu ambaye amekulia kwenye majukwaa yangu mawili, Lady Red na Kanga za Kale. Na ile kazi ambayo nimeanza mimi kuwakuza wabunifu na kuwapa jukwaa ili waweze kuonekana, anaiendeleza yeye na wengine wengi. Kwa hiyo I'm so happy kusema kweli. Ndio maana nimefika leo kumsupport, na napenda kuambia wabunifu kwamba kwanza wapendane, wainuane. Ukiona umepata mafanikio na wewe beba wenzio, utapata baraka na utaendelea vizuri.